Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani wa mtume wa Allah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel ya Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa ni katika sehemu ya Soweto ndani ya mji wa Nairobi, sio Soweto South Africa, ni Nairobi. Kipindi ni Dawa Mitaani. Leo tunajiuliza huyu Yesu ni nani kulingana na maoni ya watu mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu niko hapa kwa niaba yao tukisema kwamba Yesu ni Masihi, ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Tusikilize na wengine wanasemaje, lakini vitabu viseme. Tuandamane pamoja. Tuko hapa, mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhan Kuria, na tuko hapa mtaani. Leo tuko na swali moja tunaulizana watu imani mbalimbali kuhusiana na nabii anaitwa Yesu. Tunataka kusikia maoni, Yesu ni nani? Wewe tuambie Yesu ni nani kwako, lakini kabla ya hapo utuambie unaitwa nani na ni mtu wa dini gani?
Okay, I'm Anthony from Salvation Army. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeah.
Asante sana. Kulingana na Uislamu tunasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sijui kama unajuana na Waislamu wote huku.
Hapana.
Umewahi kumingle ama kujadiliana na Muislamu katika masuala yote ya kiimani?
Hapana.
Una rafiki yote Muislamu?
Hapana.
Umewahi kuiona Qur'ani?
Hapana.
Mtu wa Salvation Army, yani kwa Kiswahili mnasema jeshi la wokovu. Kwa dakika moja tu nikwambie kwamba sisi Waislamu tunamwamini Yesu, lakini tofauti na vile nyinyi watu wa Salvation Army mnavyomwamini. Sisi tunamwamini kwamba ni mwana wa Mariamu kama alivyoitwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema huyo ndiyo Isa bin Mariam, ama huyo ndiyo Yesu mwana wa Mariamu. Ameelezea mambo mengi kumhusu, alivyozaliwa kimiujiza na alivyompa utume ama unabii na kumfunza elimu ya vitabu. So sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena mtume ambao ni katika wale mitume wakubwa watano. Naam.
Now, kulingana na mimi na vile ninavyojua na vile mimi namjua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa sababu alizalika kupitia Roho Mtakatifu ambaye tunaamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
So he's the second person in the Trinity. Kwa hivyo alikuja kuzalika kama mtoto, afanyike mwana wa Mungu. Na ndio maana tunamchukua kama mwana wa Mungu. Na that's why alipokuja hakuishi kama mwanadamu. Aliishi kama mwanadamu na kama Mungu. Kama mwanadamu kwa sababu alizalika kupitia kwa mwanamke, na kama Mungu kwa sababu aliweza, mimba yake ilipitia kwa Roho Mtakatifu.
Kwani ukisema kama Mungu kwa sababu ya mimba, kwani Mwenyezi Mungu anaweza kuzaliwa?
Through the power of the Holy Spirit.
Mungu anazaliwa.
Yesu mwana wa Mungu.
Unajua Waislamu ungependa kujua hapa wafafanulie. Huyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa imani yako, na huyo Mungu amemtuma Roho Mtakatifu kupeleka ujumbe kwa Mariamu, ama Mariamu amzae Yesu kwa nguvu zake huyo Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo mnaamini?
Iko hivyo.
Na huyu Roho Mtakatifu kulingana na watu wa Salvation Army ama Wakristo wa dhehebu la Jeshi la Wokovu, wanaamini kwamba Roho Mtakatifu ni sehemu ya Mungu.
Roho Mtakatifu ni sehemu ya Mungu.
Kwa hivyo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio.
Na yule aliyemtuma Roho Mtakatifu pia ni Mungu.
Ndio.
Na huyu aliyezaliwa pia ni Mungu.
Wote watatu wanafanya kazi moja. Biblia inasema hapo ilikuwa na neno. Neno ilikuwa kwa Mungu na neno ilikuwa Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anasema na tufanye wakiwa watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah.
Lakini huyo Yesu ukiangalia sana katika maandiko kwa nusu dakika, najua imebakia nusu dakika. Ukimwangalia Yesu anasema mimi Yesu ni mtu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40, Yesu ananukuliwa akisema mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Yesu alikuwa anasikia maneno ya kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu kisha anawapasha wanadamu. Sasa ukisema kwamba Yesu ni Mungu, katika mafundisho ya Yesu aliyokuwa anafundisha hapa ulimwenguni kuna ushahidi wowote? Kwa sababu tunasema maandiko yaseme. Ndio una imani yako na mimi na imani yangu, lakini je, maandiko yanasemaje? Yesu je ni Mungu? Kuna pahali popote amejiita Mungu?
Kulingana na Biblia, Yesu Kristo akamwambia mwanamke mmoja Msamaria ya kwamba wakati unawadia na wakati ndio sasa ambao wale watakao niabudu wataniabudu katika roho na katika kweli. Na anasema mwenyewe mimi ni roho. Kwa hivyo pale kuna wale watu watatu ambao hawaachani. That's why in the beginning ukisoma pale utaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika na watu wake. Ikafika mahali pakawa hakuna mtu mwingine wa kuhusika na watu, ndiye akamtuma Yesu Kristo akuje kufanya ile kazi yake ama akuje kurejesha ule uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Na baada ya hapo ndio tukapata Roho Mtakatifu kama mtu yule wa tatu ambaye sasa ndiye ambaye anayefanya kazi ndani yetu. Tunayemwamini ni Yesu Kristo ambaye ndiye njia ya kutupeleka kwa Baba. Kwa sababu hatuwezi tukamfikia Baba pasipo Mwana. Yeah.
Hilo andiko amesoma katika Yohana 4:24 inasema vile ulivyosema, naona umebadilisha maandiko kwa sababu Yesu hajasema mimi ni roho muniabudu. Isipokuwa anasema saa yaja na sasa ipo ambayo waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, ndivyo inavyosema. Mungu ni roho, nao wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli.
Katika roho na katika kweli.
Lakini hakusema mimi Yesu Mungu.
Hakusema mimi Yesu. Yeah.
Hakufanya nini?
Hakusema mimi, but he is the son of God. Maana Biblia inasema John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe.
Kuna pahali popote
Mungu mwenyewe anamuita mwana, mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asipotee mbali apate uzima. So hata Mungu mwenyewe anamrecognize kama mtoto wake, mwanawe wa pekee, his only begotten son. Yeah.
ambaye pia unaamini ni Mungu.
Yes.
Na sasa kwa mfano mimi nikiwa baba nawe ni mwana, mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Itakuwaje tena useme mwana ni baba na baba ni mwana?
Unajua wakati ambapo baba yuko, mwana anaweza fanya kazi ya baba.
Ni kweli mimi kama Sifa mwanangu naweza nikampa majukumu. Kama rais pia namwachia naibu rais kazi kwa mfano.
Na ndio maana Yesu akapewa yale majukumu na Mungu ya kuja kuyafanya. Na ndio maana yeye akafanyika njia ya kumwona Baba
Kwa hivyo kuna yule baba ambaye unamkusudia ndiye Mungu muumba, ambaye ndio tunapaswa kumwabudu.
ambaye ni Mungu mwenyewe. Ndio.
Na Yesu naye akatumwa na huyo Mungu,
Ndio.
naye akawa Mungu.
Akawa mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Ndio.
Mungu ama mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Sijasema Yesu si Mungu, yuko pale katika utatu. Nimekwambia watu watatu hawawezi wakaachana. Baba hawezi akaacha mwana na mwana hawezi akaacha Roho Mtakatifu. That's why na tufanye wakiwa na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haijasema pale isipokuwa ndio unaweka.
Ijasema but alipokuwa anasemezana na Roho wa Mungu alikuwa anatembea katika ulimwengu. Sitaki niende kwa maandiko maana masaa yangu imeenda, kuna mahali nakimbia. Alipokuwa anazungumza yale maneno, alikuwa anazungumza na nani? Mungu alikuwa anajizungumzia mwenyewe?
Tunaamini yeye ni mwingi wa kujitukuza, kwa hivyo akinapozungumza kwa wingi anajizungumzisha mwenyewe.
Walikuwa wanajadiliana pamoja na Hawa. Na ndio maana ilipofika kipindi cha tatu, kipindi cha uumbaji wa mwanadamu, na tutengeneze mwanadamu kwa mfano wetu. Hakusema wangu, kwa mfano wetu.
Akina nani?
Mstari wa 27 inasema Mungu akaumba, sio wakaumba. Kwa hivyo inaonekana kwamba aliumba peke yake.
Na mfano wetu ni akina nani?
Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwa mfano wetu, kwa kujitukuza.
Wetu, yeye mwenyewe wetu. Kiswahili cha wapi?
Inaitwa wingi wa kujitukuza ama kwa Kiingereza ni majestic plural.
In short, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na akiwa mwana wa Mungu, alipokuja duniani alikuja kurejesha uhusiano wa mwanadamu na Mungu ambao ulipotea bustani ya Edeni wakati Adamu alienda kinyume na matarajio ya Mungu. Ndio huo uhusiano ambao Yesu Kristo alikuja kurejesha kupitia kwa kifo chake pale msalabani. Yeah.
Nashukuru kwa wakati wako na vile umekubali kuzungumza na sisi, pia tunashukuru na kualika pia katika Uislamu, pia mtembee msikitini. Misikiti ni mingi huwa inakubali watu kutoka nje kuja kujifunza, kuuliza maswali na kutaka kujua imani ya Kiislamu. Msione kama msikiti ni sehemu ambayo imewazuia watu wasiingie. Karibu sana msikitini, na ukinikaribisha pia kwa jeshi la wokovu nitakuja.
Sawa, karibu pia sana.
Umesema unaitwa nani?
Anthony.
Anthony.
Yeah.
Nashukuru sana. Kama unatumia YouTube, subscribe kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah, na utajionea mengi, utajifunza mengi yanayohusiana na imani au Mwenyezi Mungu.
Asante na asante pia, mbarikiwe.
Shukran sana. Asante.
Thank you.
Mama, habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe, hebu tuambie jina lako na dini yako.
Naitwa Rahab.
Ni Muislamu au ni Mkristo ama hana dini?
Mkristo.
Leo tuko hapa tunaulizana swali moja kuhusiana na nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye sisi Waislamu tunamwamini, anaitwa Yesu mwana wa Mariamu. Tunaamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli, na alipokuja alifundisha njia ya Uislamu. Sasa huyo Yesu wewe unamfahamu?
Namfahamu kama mwana wa Mungu.
Asante sana kwa kuwa unamfahamu Yesu, nafurahi. Na kama ni mwana wa Mungu, kuna pahali Yesu alikusema mimi Yesu ni mwana wa Mungu?
Sijaisikia.
Kwa hivyo unamsingizia.
Ni vile huwa tunafundishwa.
Lakini wewe mwenyewe hujajisomea.
Mi si msomaji wa Biblia vile.
Asante sana. Umewahi kuona Qur'ani? Wapi?
Nikiwa na vijana wengine.
Walikusomea?
Hawakunisomea.
Ulikuwa unajua kama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ametajwa katika Uislamu? Sasa ungependa tukusomee aya kwenye Qur'ani? Hebu tusomee katika 19 aya 16.
19.
Inaitwa Mariam
Naam. Aya
ya 16.
16 na inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na mtaje Mariamu katika kitabu hiki alipojitenga na jamaa zake akenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sharia yetu Jibrili, akajitimilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Akajimithilisha, yani akachukua mithali, yani mfano wa binadamu aliyekamili. Hapa tunaambiwa na mtaje Mariamu katika kitabu, yani kitabuni humu, kama kitabuni hiki. Katika kitabu hiki cha Qur'ani ametajwa Mariamu kabla ya kutajwa Yesu, sababu si anaanza, kwani kuku na mayai nini kilianza?
Ni Mariamu.
Kuku na mayai nini kilianza?
Ni kuku. Ni mayai. Ni mayai.
Wewe kuku na yai nini kilianza?
Ni kuku.
Asante. Kwa hivyo hapa Mariamu ambaye ndiye mamake Yesu ndiye ametangulizwa kutajwa, kisha acha tusikilize alipotokelezewa ama alipojiwa na yule muhuisha sheria ambaye anaitwa Jibril. Umewahi kusikia Gabrieli?
Unamjua vipi? Yaani alifanya nini?
Siwezi kubu.
Malaika Gabrieli ndiye alitumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Mariamu amwambie kwamba atapata mtoto, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante. Tuendelee.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Ndio.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Kwa hivyo malaika Gabrieli ama Jibril alipomjia Mariamu, Mariamu akashtuka, akaona yeye amejikinga, amejihifadhi, lakini akaona mwanaume amekuja tu bila hodi, akashangaa, huu naye mtu aina gani huyu? Anamwambia, ikiwa namuogopa Mwenyezi Mungu nenda zako. Alikuwa hajui kama ni malaika, lakini malaika akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimetumwa na Mwenyezi Mungu ili nikupe nani
Nikupe mtoto
tena mtoto mtakatifu.
mtakatifu.
Hasa unaona Qur'ani vile inaendelea vizuri. Tuendelee.
Naam, inazidi kusema, akasema Mariamu, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Ndio.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu ndiyo tumemfanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
So nasikia kwamba Mariamu anashangaa, anaambiwa atapata mtoto, anashindwa, mimi sijaolewa na mimi si mwanamke mwenye kuzini, nitawezaje kupata mimba? Kwa hivyo anaambiwa Mwenyezi Mungu ameshaandika kwamba wewe hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, kwamba atapata mtoto mwanamume huyu ambaye ni Isa ama Yesu bila mume. Si ni kweli?
Ni kweli.
Hivyo ndivyo mnafundishwa kanisani.
Tunafundishwa hivyo.
Kwa hivyo hata Qurani iko sawa.
Iko sawa.
Lakini andiko la kusema kwamba Yesu anasema mimi ni Mungu ama mwana wa Mungu hakuna, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa unaonaje uwe Muislamu? Kwa sababu Uislamu unafundisha Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hafi, hachoki, halali, hasinzii, eh?
Nini?
Yesu alikuwa anafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Ngai ni ũmwe, Ngai mwene hinya wothe. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na Waislamu wanasema hivyo hivyo. Kila saa ukisikiliza msikiti wa Soweto hapa wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, Ngai mwene hinya wothe. Si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe unasikia hayo maneno?
Nasikiaga lakini hiyo dini sifahamu.
Ufahamu kwa sababu anaongea lugha tofauti.
Lugha peke yake.
Kwa hivyo tukiendelea kukufundisha kwa lugha ya Kiswahili unaona unaweza ukavutiwa. Lakini kwani Yesu alikuwa Mswahili?
Alikuwa Mwisraeli.
Kwa hivyo alikuwa anaongea lugha ya wapi?
Ya Kiisraeli sijui ilikuwa lugha gani.
Sasa hii lugha unasikia msikitini na hiyo ya Kiisraeli ama Kiyahudi na Kiarabu zinakaribiana hivi.
Okay.
Hivi hivi. Unaona hivi? Hebu kwa mfano acha nikuoneshe maandiko mawili. Hebu Qur'ani sura ya kwanza inaitwaje? Mfungulie ajionee mwenyewe. Sura ya kwanza kabisa hapo asome aone pale juu inaitwaje. Umuonyeshe mwenyewe. Fungua tu kabisa kwenye sura. Ati inaitwaje?
Suratul Fatiha.
Neno gani hili?
Fatiha.
Yaani ukisikia Fatiha, hebu tuone hapa. Wacha, si unajua kusoma Kiswahili? Hebu tusomee hapa maana ya neno Fatiha maana yake nini?
Imeitwa kwa jina tukufu hii kwa ajili ya mnasaba wake na wanafaka wake, kwani mwafaka wake, kwani tamko la Fatiha katika Kiarabu maana yake ni chanzo au mwanzo cha kila kitu kile, kikiwa maneno au kitendo.
Na muwafaka wake.
Basi hii Suratul Fatiha ndiyo dibaji na ndiyo utangulizi wa Quran.
Yaani ufunguo wa Qur'an. Ukisikia Fatiha umeambiwa ni inatanguliza, yaani ndio kufungua. Si ni kweli? Haya, sasa hebu fungua Marko 7:34. Wewe unasoma Biblia ama unasubiri pastor akusomee?
Nasomanga tu wakati niko na nafasi.
Oh. Unapenda kusoma maandiko kama gani vile gani unasikia kusoma na kujenga sana?
Napenda
Mimi najua lazima itoke kwa Psalms.
hiyo Psalms.
Ha? Ngoja tukusomee kwenye Marko usikilize inasemaje. Maana huku tumeona imetajwa Fatiha. Hebu tusikie Yesu naye vipi hapo. Marko 7:34. Hii ni Yohana. Rudi huku. Ndio shafika sasa kwenye Marko
Marko 7:34.
7:34. Tena umpatie mama asome mwenyewe.
Safi. 34 ndio ile. Akatazama.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake Efata, maana yake funguka, funguka.
Fatiha. Maana yake? Na hapa Al-Fatiha ni kufungua kitabu gani? Hiki kitabu gani hiki tumesoma sasa hivi?
Quran.
Ha?
Quran.
Sasa hata Yesu mwenyewe anajua Fatiha ni ufunguka. Isipokuwa huku Kikuyuni watu wamezoea kusema Efatha.
Efatha.
Sio Efatha, ni Efatiha.
Efata.
Unaonaje sasa uanze kwenda msikitini pale ufundishwe? Kuna wamama wanafundisha wamama dini, ukufundishe polepole mpaka uwe Muislamu kama Yesu, kama Mariamu.
Ni sawa tu, hakuna ubaya.
Uko tayari?
Nitajipanga.
Kujipanga. Sawa.
Lakini naonanga dini ni mzuri, mnakaa vizuri sana juu mnamheshimu Mola.
Hebu niambie kitu ambacho umewahi kuona katika Uislamu kikakuudhi sana.
Ile kitu yenye inaniudhi ni kuwa kuna watu wenye wanajifanyanga Waislamu na si Waislamu. Hiyo kitu inaniudhi sana.
Kwani Muislamu wewe unaamini mtu aina gani?
Mwaminifu, mnamcha Mungu.
Kwa hivyo unajua Waislamu ni waaminifu.
Najua ni waaminifu sana.
Lakini wengine wanakosa ule uaminifu, wanakosa kufuata Uislamu.
Wanakosa, wanavaa hizi buibui wakati hata wakati wanavaanga wakati kuna sherehe hivi hivi.
Wanavaa kwenye sherehe. Sherehe ikiisha wanavaa miniskirt.
Hiyo ndio naonanga ikiwa mbaya.
Sasa na vile maandiko yanasema mwanamke anatakiwa ajistiri, afunike kichwa. Sasa mbona wewe hutaki kufunika kichwa?
Sijazoea, lakini huwa najifunga kitambaa.
Sasa unaonaje sisi tupatie zawadi ya buibui, unavaa buibui unakaa kama ya Mariamu?
Wakati nitaingia nitachukua, mtanipea.
Lakini unajua maandiko yanasema mwanamke afunike kichwa. Hilo unajua?
Najua.
Lakini ukasema hujazoea.
Nimezoea, najifungaga nikienda church.
Asante sana. Sasa inatakiwa huwa unafunga kila wakati, labda kama uko kwa nyumba yako na wanao au uko na mumeo, ndio unaweza labda ukajiachilia achilia kidogo, lakini kwa njia ya heshima. Lakini huku nje, huku kwenye umati kama huu, huo unajistiri vizuri, kama wanawake wacha Mungu wanavyofanya. Una swali lolote unaweza kuniuliza kuhusiana na dini, inshallah naweza nikakujibu Mwenyezi Mungu akijalia. Swali ambalo linakusumbua sumbua, ungependa kujifunza katika Qur'ani, katika Biblia kuhusiana na dini.
Oh, kwa nini huwa mnakuja msikiti ni Friday peke yake?
Sio Friday peke yake. Msikiti kwani leo kila siku si unasikia mara tano tunaitwa msikitini.
Oh, kila siku. Okay, sawa.
Kwani wewe unaenda kanisa siku gani?
Sunday.
Nani alikwambia uende kanisani?
Si ni vile nilielekezwa na wazazi wangu.
Unajua Yesu hajaenda kanisani.
Hajaienda.
Yesu hata wacha hata kwenda. Hata kuchungulia dirishani hivi akaambia haleluya.
Yesu hajawahi. Ungependa kujua Yesu alikuwa anaenda wapi? Kwanza hapa tumesikia katika Qur'ani Mariamu alikuwa amejikinga, alikuwa amejihifadhi katika nyumba gani? Wacha arudie. Shika hii. Anza pale pale 19:16. Mamake Yesu, tusikie hata kabla Yesu kuzaliwa mamake alikuwa wapi?
19:16. Na mtaje Mariamu katika kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akenda mahali upande wa mashariki, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha.
Soma bila kurukaruka.
Na akaweka pazia.
Rudi nyuma kidogo.
Na mtaje Mariamu katika kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Sasa unaona ulikuwa ama ndo washakulipa usisome hapo? Ati Mariam
Alienda msikiti
alienda msikiti. Ashika sasa. Mfungulie mama, twende kwa Yesu na yeye.
Luka
Luka 4:16, 14, 16. Luka 4 anza 14 tunaenda mpaka 16. Naona siku hizi umesahau maandiko eh? Luka ndio hii. Twende 4 hapa.
4:16 akenda.
Pia mama asome.
Sawa. Kaenda hapo Nazareti alipolelewa.
14.
16.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Aya, Isaya. Kwa hivyo hapa tunaona kawaida ya Yesu anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Wewe unajua maana ya sinagogi? Sasa situulize Biblia, maana sisi mimi sijaiandika, lakini wenye kuandika na kutafsiri wenyewe wametuwekea nini maana ya sinagogi. Hebu nenda ukurasa 1550. Sinagogi. Mpatie mama asome mwenyewe.
Sinagogi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu alikuwa Mkikuyu? Alikuwa nani?
Alikuwa Myahudi.
Akaingia nyumba ambayo ni nini?
Msikiti
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
wa Waislamu.
Kwa hivyo ina maana Yesu tunaweza sema ni mtu wa dini gani?
Ni Muislamu.
Na wewe unamfuata Yesu? Unatakiwa kama unamfuata na unampenda uingie wapi?
Kwa Kiislamu.
Katika nyumba ipi?
Msikiti.
Hasa lini utamfuata Yesu?
Nitaingia tu.
Si utupe huyu asome madarasa na huyu ni Muislamu tayari.
Niko.
Unaona watoto wadogo, Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa huko juu ni wa
Ni wake.
yule atajifananisha na huyu ndo ataingia wapi?
Ataingia ndani
Sasa tatizo lenu nyinyi mnawabatiza hawa na hawana dhambi. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Na mtu yeyote asipojifananisha na mtoto mdogo hataingia wapi?
na mbinguni.
Unajua watoto hawana dhambi, isipokuwa nyinyi ndio mnawabandika dhambi, eti dhambi asili. Mtoto hana dhambi. Lakini akishakuwa mtu mzima aanze kujua mema na mabaya, ndio anaanza kuhesabiwa dhambi. Lakini huyu tupatie tu aanze madrasa. Utasoma madrasa? Anaogopa kwa sababu lazima mama amwambie, ampe ruhusa. Kwa hivyo mama, inshallah tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze, akufanye Muislamu, kwa sababu Uislamu manake ni kujisalimisha, kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Huo ndio Uislamu. Ukisikia Muslim ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, anamheshimu Mwenyezi Mungu na anamfuata Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sawa.
Asante sana. Msikiti uko karibu hapa, muda wote unakaribishwa.
Asante.
Ha?
Asante.
Una maoni zaidi?
Nitakuja munifundishe.
Ungependa turudi tena? Asante sana. Asante.
Naona umenisubiri kwa hamu na gamu. Hebu mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe pia tukijua jina lako na tujue jina, dini yako pia sio vibaya.
Okay, mi naitwa Frank. Mi ni Mchristian, nimeokoka.
Nimesahau kusema unampenda Yesu.
Obvious hata mwizi atasema anapenda Yesu, lakini kuokoka ni actions.
Unafanya biashara gani brother?
Okay, mimi ni mtu wa jua kali, nafanya hizi biashara za kuuza hizi vitu za usafi, hizi ma Starsoft, Dettol. Ya, tunatengeneza hizo zote tunauza. Nafanya kazi na duka Solid Chemicals. Hiyo ndio duka yangu, mimi ndio mwenye hapo, lakini for now niko out kidogo, niko field work. Ni kujaribu jaribu tu, even though pia kazi ziko na challenges, lakini tuko tu, we are just there struggling.
Najua hata Mwenyezi Mungu anapenda watu wanao struggle, kuhustle. Ukisikia kitu kinaitwa jihadi, hii ndio jihadi sasa. Kujitahidi, juhudi, jihadi, sawa?
Sawa sawa,
Ile jihadi ya maana sana ni wewe sasa kupambana hivyo, kuhustle. Kwanza kupigana na maovu ya shetani, alafu unajishughulisha na shughuli kama hii kuliko kukaa bila kazi, unasema hakuna kazi, hutaki kuonekana unavuta mkokoteni. Unajua kuna watu wengine hawataki hiyo kazi, wanataka wakae waslay. Sasa bro, tukirudi kwenye mambo ya muhimu zaidi, nimesikia umesema wewe ni Mkristo na umeokoka, unampenda Yesu, na mimi ni Muislamu na nimeongoka.
Kwa Islamu mnasema kwa Kimuslim mnasema mumeongoka. Sasa si kwa Christianity tunasema tumeokoka.
Na pia sisi pia tunasema kuokoka, lakini sasa mimi saizi nimeongoka kwa kuwa nimeongozwa. Ukiongozwa unaongoka. Umenielewa?
Okay, na sisi kwa Christianity tukisema nimeokoka ama tumeokoka, namaanisha umeachana na yale matendo yako ya kale, yale maovu, yale matendo ya gizani. Sasa umeamua kutake new action, ume decide kudedicate your life back to Jesus. Yeah.
So wewe ulikuwa unafanya matendo ya gizani ukawacha.
Okay, hatuwezi sema juu hata pastor pia anakwanga amefanya, na before afika hapo anakwanga ameokoka, amededicate life yake back to Jesus. Anasema ni Yesu tu ndio maana pia ako pale. Yeah.
Sasa huyu Yesu tunampenda na tunajua kwamba ukifuata maamrisho ya Yesu utaokoka. Hata Muislamu akatai. Lakini ni wokovu aina gani tunazungumzia? Tunazungumzia ukifuata maamrisho ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa, hebu tusome maandiko kidogo. Huyu anaitwa Ustadh Khalifa. Tutaanza kwenye Qur'ani. Hebu tusomee katika Suratul Fatiha. Msomee yote tu polepole, asikilize Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje.
Naam. Inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea.
Alafu Waislamu wakisoma hivyo wanasema amin. Yaani unasikia aya 6. Hebu mrudie tena aya 6.
Tuongoze njia iliyonyooka.
Tuongoze njia iliyo.
Nyoka
Sasa funga Qur'an sasa tu. Na hii njia iliyonyooka Qur'an inatakiwa itoe jibu. Hebu katika 6:126. Najua nitamuuliza hii njia gani, aseme mimi sijajua, sijasikia. Hebu 6:126, alafu tuingie kwenye Biblia tuitafute njia iliyonyooka.
Naam. 6:126 inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hivyo njia iliyonyooka ni gani?
ni kufuata njia zake Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Na hii dini ya Uislamu Ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Oh, sasa ndio najaribu kuget. Nasema ni kama dini ya Waislamu sasa ndio iko nayo njia yenye imenyooka sasa.
Sio ndio iko nayo, ndio hiyo njia iliyonyooka. Kwa hivyo njia iliyonyooka inaitwaje?
Iliyonyooka. Kiislamu.
Inaitwa Uislamu. Sasa wacha tusikilize Yesu naye anasemaje. Unajua huo Uislamu bado tutarudi kwenye Qur'ani tuangalie njia iliyonyooka zaidi. Lazima ufanye mambo mawili matatu muhimu zaidi ili uwe katika hiyo njia iliyonyooka. Hebu katika Marko 12:14.
Marko 12:14.
Pia kama kuna mtu mwingine ako na swali anakaribishwa uje uulize swali kutokana na vitabu vikubwa viwili, maana hapa ni Waislamu na Wakristo, na wale wasiokuwa na dini wengi wamezaliwa katika Uislamu na wengine wametoka katika Ukristo. Wao tu wameamua kuasi. Kwa hivyo, lakini pia kama huwa unasoma gazeti, pia unaweza kuja na gazeti lako tutasoma, sawa eh?
Na Marko 12:14 inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura ya watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Haya, 31:9 kitabu cha Yeremia. Twende.
31:9 Yeremia.
Yeremia iko huku.
Naam, 31:9 Yeremia. Wacha ning'ang'ana nifike pale. Naifikia haraka haraka. 31:9 Yeremia. Inasema
Alafu huyo brother wewe unajua kujisomea? Hebu mpe ajisomee. Maana unajua asije akasema hiyo Biblia ilikuwa ni ya Waislamu.
9 hiyo hiyo.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi. Nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa
Sasa hapa inasema eti nitaongoza katika njia.
ya kweli.
Rudia andiko.
9:9.
Watakuja
Watakuja kwa kulia na kwa maombi. Nitawaongoza, nitawaendesha penye mito na maji, katika njia iliyonyooka,
katika mito ya maji na katika.
katika mito ya maji na katika njia iliyonyooka.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataongoza watu katika njia iliyo katika yani imeanza kusema watakuja kwa 9, anza tena.
Nyooka. Kwa mito. Watakuja kwa kulia.
Na kwa nini?
Kwa sababu maybe
Hapo hapo watakuja kwa kulia na.
na kwa maombi
Kwa hivyo na Waislamu wakienda kuomba wanaposoma hii Qur'an vile tumesoma hapa, ikasema tuongoze katika njia
ya Uislamu.
iliyo, na hapo katika Biblia Mwenyezi Mungu akasema atawaongoza katika njia,
Nyooka. Iliyonyooka.
na tukaona katika Qur'ani njia iliyonyoka ni gani?
Njia ya Uislamu.
Haya. Unajua kuna wengi ambao waliomba waongozwe katika hiyo njia. Unajua kuna watu wanasema, oh, hawa Waislamu kila siku wanaomba waongozwe njia, kwani ina maana hawajapata hiyo njia? Hebu twende katika kitabu cha Zaburi 27:11. Kabla hujafungua niwasalimie hawa mabrother tujuane, alafu utaendelea na shughuli yako tu polepole. Bro, mimi naitwa Ramadhan, na unaitwa nani?
Elia.
Elia. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Na wewe unaitwa nani?
Brian.
Wewe ni Brayo. Brayo ni mtu wa dini gani?
Kristo.
Asante sana. Na wewe?
Michael, kawaida Catholic.
Mkatoliki, Mikaeli, Mkatoliki ni Mkristo. Asante sana. Kama kuna mtu ana swali linakaribishwa. Ushafika?
Naam, 27.
Wacha tusome ile andiko alafu unichukue swali lako.
Zaburi 27:11 inasema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka, kwa sababu yao wanaoniotea.
Kwa hivyo huyu na yeye Daudi aliomba Mwenyezi Mungu amfundishe njia zake na amuongoze katika njia,
Iliyonyooka
bimaana aliomba aongoze katika dini gani?
ya Uislamu,
Ukisikia mtu anaitwa Daudi anakuwa ni mtu wa dini gani?
Kiislamu,
Lakini usikia David, David kawaida ni watu gani?
Mkristo.
Sasa huyu tutamsaidiaje? Kuwa Muislamu brother, sababu hiyo ndio njia iliyonyooka, na Yesu alikuwa ni Muislamu, mitume wote walikuwa ni Waislamu, na wanatakiwa wanadamu pia wajifunze kwa mitume na manabii wawe wanyenyekevu, yani Waislamu. Unasemaje?
Okay, hiyo pia tuseme kwa mimi personally inaweza kuwa hard ku make a decision juu toka nizaliwe, ni grow up, nimezaliwa nikiwa Mchristian. First ago nilikuwa Mcatholic, sasa hii niko hizi church zingine, na sasa hii nashiriki na kanisa International Assemblies of God Ministry. Sasa pia kumake ile decision nilimake kutoka Catholic hadi hapo mahali niko pia ilikuwa long story. Sasa mahali niko sasa hii pia kutoka niingie kwingine bado ni hard kumake a decision.
Sio hard, bora tu ukiwa na bidii ya kusoma maandiko utajikuta umekuwa Muislamu. Kama Yesu mwenyewe Muislamu, mitume Waislamu. Sasa wewe mbona iwe hard decision kwako?
Juu pia unajua kila dini iko na masharti yake. Naseme saa kama kulingana na dini kama ya Waislamu kuna masharti yao, Wakatholiki wako na masharti yao, hawa Christians wengine wako na masharti yao. So unajua pia kuna time inafika ama kuna wakati unaangalia unaona kuna mahali masharti ni ngumu kuliko huku, kuna mahali masharti ni ngumu kuliko huku. Even though tunasikianga watu wakisema Waislamu ni watu wenye wako more blessed juu wanafuatia mambo na Quran nini. Lakini sasa pia unajua pia kupata hiyo Muislamu muulize hiyo siri, muulize kunaendaje nini, pia ni hard juu mara unaona kama sisi wa Kristo tumezoea ukienda church hauwezi toa viatu, lakini kwa dini ya Kiislamu ukiingia pale kwa msikiti, hata pale ukienda sahii utapata watu wamepanga viatu vyao nje vingi. Sasa watu unaweza shindwa ni kwa nini huku kwingine hakutolewi viatu, kwa kwao tu ndio wanatoa viatu.
Hata wewe ukijiuliza hivyo utaona kumbe Waislamu. Hivi Nabii Musa aliposogea katika nchi takatifu aliambiwa vipi?
Kivua hicho kiatu, hapa ni mahali patakatifu,
Na wewe ukienda kanisani ni sehemu takatifu au sehemu chafu?
ni sehemu takatifu.
Na unaingia na nini?
Na viatu
Waislamu wakiingia sehemu takatifu wanafanya nini?
wanavua sanda zao, wanavua viatu, wanaingia hivyo.
Kama nani?
Kama venye Musa alifanya, aliobey hiyo sauti yenye alimwambia Musa, hapa ni mahali patakatifu, kivua hicho kiatu, na finally alikivua ndiye akasongelea pale akiwa hana kiatu.
Kwa hivyo tuseme Musa alikuwa mtu wa dini gani?
Alikuwa Muislamu, lakini na pia sisi tuseme sisi side ya Christian, sisi tunaonanga kama kuvua kiatu ni kama kuacha yale matendo mabaya, yale mambo yenye kama wewe ni mlevi, usherati. Sasa sisi hatuonangi kiatu ya mguu, tunaonanga ile ya Bible, tunaonanga ile kiatu ya kiroho.
Nyinyi mnaona kiatu cha kiroho, sio ile ya Bible.
Si ile ya Bible.
Lakini ikifika ni kutoa sadaka muone ya kiroho, mnaona ile
Okay, unajua hiyo sasa inakuanga ni siri yako na Mungu. Wewe ndio wangu una decide mimi nitapea Mungu wangu kiwango cha pesa zangu.
pastor anakuambia kivue kiatu, kiatu cha masengenyo, kiatu cha wivu, uchawi. Sasa hicho kiatu anakuambia sio kile cha kimwili, ni cha kiroho. Kwa nini anapoitisha sadaka hamtoi kiroho sadaka, mnaleta mali zenu?
Okay, juu pia kuna wakati Yesu akiwa kwa mkutano aliulizwa kama ni vema walipe kodi kwa Kaisari. Ukiangalia vizuri pale mwisho mwisho ama pale katikati, Yesu aliitisha sarafu ya pesa, akauliza watu, je, chapa na sarafu hii ni ya nani? Walisema ni ya Kaisari. Na ndio maana Yesu alisema mpeni Kaisari vilivyo vyake Kaisari na mpeni Mungu vilivyo vyake Mungu. Na ndio maana unapata sisi Christians hata tukitoa, Christians wengi wanatoa kulingana na Bible venye Yesu alisema pea Mungu kilicho chake Mungu. Na ndio maana unaona kuna kwanga kwa Wakristo hizi church za Christians Kuna kuanga na hii mambo ya fungu la kumi, tithe, si ndio? Kuna hii mambo ya kusema umetoa kama sacrifice nini, vitu kama hizo.
Wewe uko na coin?
Niko na coin
Hebu itoe. Hata Yesu alimwambia yule bwana, hebu ilete coin. Si ndio alisema? Iko na picha ya nini hapo?
ya the first president of the Republic of Kenya.
Anaitwa nani?
Mzee Jomo Kenyatta.
Kwa hivyo kwa mfano Yesu angekuwa hapa angekwambia mpatie nani?
Angesema mpeni Jomo Kenyatta, sasa misitu
Aliuliza hii picha ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari.
ni ya Kaisari.
Kwa hivyo akaambiwa mpatieni Kaisari yaliyo na ya Mungu.
Kilicho chake ya Kaisari. Sasa ya Mungu hatukuelewa ni
Ya Mungu ni nafsi yako, roho yako.
gani. Haya sawa basi.
Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni ya kubaki milele na milele. Lakini ya Kaisari ama ya Kenyatta, ya Uhuru na kadhalika ni ya hapa duniani. Unaona? Lakini ukifanya matendo mema ukamcha Mwenyezi Mungu, hiyo ndio itakusaidia mpaka kuingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo ukiona Muislamu anafaulu sana ni kwa sababu masharti yake, sharti kubwa la kwanza ni kutomshirikisha Mwenyezi Mungu. Sisi hatuamini miungu wawili, watatu, sijui 10, ni mmoja tu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, ambaye hana anayefanana naye hata mmoja. Hiyo ndio siri. Ukimwabudu hivyo, hata Yesu anasema hivyo,
Na
usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndo kila siku mimi narudia, sikosi kusoma hilo andiko. Musa anaambiwa amri ya kwanza, hebu soma amri ya Musa.
okay, na mimi pia
Maana wasema sheria, mimi masharti ni magumu. Hakuna sehemu haina masharti. Hata ile aina ya Safaricom mnatumia, nasema masharti na sheria kutumika. Si ni kweli? Hakuna hata kwako nyumbani ukiwa na mke lazima kuna masharti.
kuna hiyo masharti kila mahali, lakini sasa pia ina depend na wewe mwenyewe personally, yani decision utamake.
So mimi nakuombea uwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini. Hata ya Yesu alikuwa amejisalimisha akawa Muislamu. Yaani ukisikia Muislamu sio jina tu kuitwa Muislamu, sijui kuvaa kanzu na kofia, hapana. Muislamu ni kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na waamini Mungu ni ngapi? Wa haki. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Okay. Sana kama hiyo wakati wa Yesu alikuwa before aenda akufe ama akikaribia kukufa. Juu tuliona kanisa yenye ilikuwa ya kwanza, tuseme kama ni ya pili ama ya kwanza, tuliona ni Catholic. Ndio hizi makanisa zingine zikafuata za kiroho. Sasa hapo iliwashiria ukweli Yesu ni Mkatholiki, ni Muislamu, ni wa kanisa ya kiroho ama ni?
Situulize Biblia, Yesu alikuwa anaenda Catholic. Hebu mpe 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Mpe ajisomee.
Akaenda pale Nazareti alipolelewa. 4:16 Luka.
Nakuja mama, takujibu. 4:16 nasemaje?
Akaenda pale Nazareti alipolelewa.
Anza 14. Hapa hapa tu. 14 iko wapi? Hapa.
14 ndio hii. Yesu
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Yesu alikuwa anafundisha wapi?
Kwenye masinagogi
Akitukuzwa na kina nani?
watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Kwa hivyo desturi ya Yesu anaingia wapi?
Kwenye sinagogi,
Na wewe desturi yako anaingia wapi?
kanisani.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni msikiti, kama kitu kimali kama msikiti hivi.
Sio ni kama walioandika haya maneno wameweka maelezo hapa nyuma. Wakasema nini maana ya sinagogi? Hebu tuambie. Hebu mama, unajua kusoma Kiswahili? Hebu mpatie mama tusomee tusikie vizuri. Patie mama, sogea hapa kidogo utuambie sinagogi maana yake nini.
Sasa nikasome. Where from where?
sinagogi.
Sogea hapa kidogo.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Rudia kwa sauti kubwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu akaingia wapi?
Kwenye sinagogi, msikiti wa Wayahudi,
Ambayo ni wanaoingia msikitini watu wa dini gani?
wa Kiislamu na Waislamu.
Na Yesu anaingia wapi?
Kwenye sinagogi, Muislamu, Mkristo.
Kwa hivyo Yesu ni, na wewe ni, unafuata nani? Yesu yuko msikitini. Subiri. Mama, wewe uko na swali?
Ngoja kwanza nichukue swali la mama hapa, anauliza.
Naona pia bwana fulani ameingia.
Hata ako na swali. Unaitwa nani mama?
Naitwa Caroline.
Huyu nimewahi kumuona. Ngoja hapo hapo wewe. Ati unaitwa nani?
Naitwa Caroline.
Dini gani?
Mkristo.
Ungependa kuwa Muislamu?
Nitamani kitambo sana, ni vile niko Mombasa kule nikatoka, na vile baba niruhusu nikatoka ndivyo.
Wewe mpaka leo unaishi kwa baba?
Na siishi kwa baba.
Au baba yupi?
Baba yangu mzee mlezi.
Umeolewa?
Haya.
Ungependa sasa kuwa Muislamu?
Ningetamani sana.
Sasa hivi tunakusilimisha. Uislamu hakuna sio kutumbukizwa kwa maji, sijui hakuna kulazimishwa katika Uislamu, mtu kwa hiari yake.
Ama sikulazimishwa.
Hapa kuna mtu tumelazimisha awe Muislamu?
Namna.
Ni mtu ukijisikia brother kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwenye vitabu unakuwa Muislamu. So mama, utarudia maneno ambayo nitakwambia. Fanya hivi. Fanya kidole namna hii. Kinaitwa kidole cha shahada hiki.
Shahada.
Sema ashhadu an la an
Ashhadu Allah Allahum an
an. Tunaanza upya. Ashhadu an la la l, yani la
ashhadu an la la laha
la
laha
ilaha
ilaha illa illa Allah
illa Allah Allah wa ash wa wa ash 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 hadu hadu anna Muhammad rasulu lahi lahi.
wa asha wa sh sh ash shadu shadu anna Muhammad Rasul lahadu lahi.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mtume wa Allah, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani wa mtume wa Allah, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, sio mwana wa Mungu.
sio Mungu wala mwana wa Mungu. Huo ndo Uislamu. Sasa Caroline, ushakuwa Muislamu kama maneno hayo kweli yametoka wapi?
Yeah. Ndani ya moyo.
Sasa vile umeishi Mombasa huko, umewahi kupendezwa na jina lolote la msichana wa Kiislamu?
Khadija.
Khadija. Yani Khadija huyo ndo mama, alikuwa ni mama wa nguvu sana aliyekuja kunusuru Uislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad akiitwa Khadija radhiallahu anha. Sasa wewe ni Khadija, na Khadija lazima ubadilike, uonekane wewe ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo muda si mrefu utapata hijabu yako, ubadilike, ujistiri vizuri. Sawa?
Na ningependa mafunzo ya kujistiri, ni kwe venye naweza kuwa mwanamke wa kujistiri mwenye heshima.
Lazima hayo, yani sio tafadhali. Sasa ukishaingia katika Uislamu, hiyo lazima ujistiri, ukae kiheshima.
Yeah.
Kwa hivyo kaa pembeni kidogo, alafu atakushughulikia huyu uweze kupata hijabu yako na utabadilika. Kuna mwingine ajisikia kuwa Muislamu.
Niko pale.
Sawa, asante.
Kuhakikisha
Unasemaje wewe?
Wacha niende nifanye uamuzi kwanza, siwezi amua saa hii.
Enda ufanye, simesikiliza mafundisho?
Nimesikiliza. Kwa naulizaje, swali yangu ni kwamba Waislamu wanatoanga sadaka
Enda ukae. Wanatoa sadaka kabisa.
kila Friday, wakienda wanatoa sadaka kama kanisa.
Sio Friday peke yake, kila wakati mchana na usiku, hata akitembea barabarani anaenda akitoa sadaka.
maskini wamejaa pale kwa msikiti.
Hujaona pale kwa geti ya msikiti maskini wengi wanaomba sadaka?
Naonanga akiomba
Wewe unatoa sadaka
huwa natoa na ni kila Sunday yao Saturday nikienda church.
Sunday ama Saturday? Wewe uenda church ya Sunday ama ya Saturday?
Saturday
So ukitoa Saturday mpaka Saturday.
mpaka Saturday.
Sasa Muislamu kila mara anatoa sadaka. Na sadaka sio lazima umpe mtu pesa. Inaweza kuwa hata chakula, inaweza kuwa hata tabasamu kama huna chochote. Ukismile na Muislamu mwenzako, pia hiyo ni sadaka kwake.
Ni kwa sababu gani msichana wa Kiislamu Kijana wa dini hawezi oa msichana wa Kiislamu mpaka akuwe Muislamu.
Kwa sababu tumesikia Yesu ni Muislamu.
Ndio.
Wewe unataka umtoe mtoto wa Kiislamu msikitini kule Yesu anafundisha watu waingie, umpeleke wapi?
Ni sasa ni kama nimempenda. Na nataka nikana mbona yeye sikuwa ngumu kuja kuwa Mkristo.
Umpende, sikiliza. Umpende Mwenyezi Mungu kwanza, kisha umfuate Mtume Muhammad. Hebu shika msomee Qur'ani sura ya 3 aya 33. Njoo kaka, siku nyingi sijakuona wewe. Njoo huku. Nilikutana naye siku moja Jacaranda Grounds.
Sura ya 3 aya
Sijui ndo 33, 31, samahani. Bro, ujambo?
Sijambo.
Siku nyingi.
Niko tu.
Hebu tukumbushe jina, ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Felix. Tulikutana naye siku moja akiwa kwenye, tulifanya mjadala na huyu Jacaranda.
Kuja hapa maswali bwana.
Wewe unaishi huku?
Naishi huku.
Kwa hivyo nimekupata ground. Sawa. Umeamua kusilimu au bado?
Bado bado.
Mbona unafanya moyo wako kuwa mgumu?
Bado bado bado.
Haya, tutaongea.
aya.
Inasemaje?
Sura ya 3 aya ya 31 Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu.
Subiri kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema wewe Mtume Muhammad, waambie watu, waambie nini? Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni, sawa?
Sawa.
Sasa wewe kuliko kupenda kale kadem kwanza unatakiwa mpende nani?
Mungu.
Na ndio maana kwa sababu hata kwanza ukifuata Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako.
Yote.
Ukimpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote utapata nafasi ya kupenda kademu.
Kabisa. Eh? Hapana.
Ukimpenda Mwenyezi kwa moyo wako wote ina maana hujabakisha ya nani?
Ya mwanamke. Hujabakishia ya kupata akademu.
Kwa hivyo unatakiwa umfuate kwanza, umpende Mwenyezi Mungu, umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umpende Yesu vile Yesu anasema ukimpenda Mwenyezi Mungu mpende kwa moyo wako wote. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Umwamini Yesu kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukishaamini hivyo na kumpenda Mwenyezi Mungu, haya mengine unatakiwa yafuate.
Ya kuja nyuma.
Mambo ya kademu, ukishasilimu Mwenyezi Mungu anakupatia tena mzuri zaidi anayeshika ibada.
Sawa. Na mbona watu wanaharibu jina wakisema kiingia kwa Uislamu, wanasemanga Waislamu wote ndio wanakuanga wanaenda tuseme mambo ya vita nje.
Tivita
Al-Shabaab.
Al-Shabaab. Ukaambiwa Al-Shabaab ni Waislamu.
Wanasemanga hivyo.
Sio kweli. Waislamu hakuna pahali wamefundishwa waende wakipiga watu ovyo ovyo. Hakuna pahali Uislamu umesema watu waue watu ovyo ovyo. Kwa hivyo wewe kama unafundishwa hivyo huko mitaani eti Waislamu ni Al-Shabaab wanaua watu, hiyo sio kweli.
Hiyo ndio inanitisha, wanasema unaweza enda huko na unafanywa kuwa Al-Shabaab.
Sawa?
Hiyo ndio.
Nani anakufanya? Wewe wacha kuogopa. Atakayekuja kukuambia maneno kama hayo umwambie amuogope Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe unatakiwa ukiingia katika Uislamu ufundishwe namna ya ibada, kuishi na watu vizuri. Sisi kwani tangu tumeingia hapa tumempiga mtu?
Hapana.
Tumemtukana mtu?
Hapana.
Hawa Waislamu wamekaa hapa, umewahi kusikia wamepiga watu hapa?
Hapana.
Sasa mbona unadanganywa na kubali kudanganywa?
Sisi tunaonanga wenyewe wapata wamevaa kofia ya Kiislamu, unajua tu hao wote ni Waislamu.
Labda tumsomee sura
Hebu nikuulize. Saizi kuna vita huko Russia na Ukraine, ni kweli?
Ndio.
Hawa watu ni Waislamu?
Hapana.
Wale walikuwa wanapigana Rwanda, lakini ulikuwa hujazaliwa. 1994 ulikuwa wapi wewe?
Nilikuwa ningali.
Ulikuwa?
Sikuwa nimezaliwa.
Okay. Kuna watu walipigana sana huko, makabila mawili, Hutu na Tutsi. Waliuana wengi sana, zaidi ya hata 600,000, sijui karibu milioni, I don't know the exact number. Hawa watu sio Waislamu. Lakini wakati vita vilichacha, watu wengi walikimbilia misikitini kwenda kutafuta usalama kwa Waislamu. Waliopigana ni Wakristo huko, wakaingia msikitini kutafuta usalama. Kwa sababu gani? 9:6 Qur'ani.
9:6 Qur'ani.
9 ni huku.
Wanahesabu nini? 9:6 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kama
Hiyo haina bismillahi.
Suratu Tauba haina bismillah. Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na kama mmoja wapo wa washirikina akikuomba umfanyeje?
Msaidie.
Rudia tena asikilize. Na usiende sokoni eh? Sikiliza vizuri. Na wewe Felix pia usikilize maneno haya.
Kama hapa.
Kujeni, sogeni. Unasoma eh? Uko na yako eh? Asante.
Na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
Akikuomba umfanyeje?
Umsikilize.
Umlinde.
Umlinde.
Ehe. Akikwamba umlinde ufanyeje?
Umlinde.
Tuendelee.
Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu.
Eti akikataa tumlazimisha ama tusimlazimishe?
Usimlazimishe.
Na tumfikishe mahali pake pa nini?
Mwenyezi Mungu.
Msomee vizuri. Wewe usiogope brother. Usipanic. Usipanic. Hebu achilia nani? Breathe in. Unapiga katizi. Breathe in. Out. Wacha kuogopa. Sikiliza maandiko.
Naam. Kisha akitoyakubali usimlazimishe wala usimdhuru.
Usifanye nini?
Usimdhuru.
Usimlazimishe na usifanye nini?
Usimdhuru.
Kwa hivyo Waislamu hawalazimishi watu wala hawafanyi nini watu?
Wadhuru watu.
Kuwa Muislamu, achana na porojo na propaganda za uongo. Uislamu dini ya amani, dini nzuri. Huyu alikuwa anataka akupe zawadi ya andiko lingine hapa katika Qur'ani, wacha atafute polepole alafu atakupatia.
Kulikuwa na andiko hata nishalipata
Mzee, uko na swali?
Sina swali mimi.
Wanakuita nani?
Bernard.
Bernard ni Muislamu ama ni Mkristo?
Ni Mkristo bana.
Huna swali?
Mimi sina swali.
Lakini unasikiliza mafundisho.
Sikiza mafundisho tu.
Endelea kusikiliza. Ehe. Mpe andiko.
hapa. Kuna sura ya 15 aya ya 30
Hii sio 15, umefungua 17.
17. Naam. Ni juzu ya 15 pale. Aha, 17:31 kufikia 32. Wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa umaskini. Sisi ndio tunaowaruzuku wao na nyinyi pia, kwa yakini kuwaua hao ni hatia kubwa. Wala msikaribie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Unasikia hizi aya tatu amekusomea. Ya kwanza imeanzana na watoto, msiue watoto. Kuna watu wa kwanza wanafanya abortion. Ukifanya abortion umeua nini?
Mwenyezi Mungu.
Wewe. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Abortion nini?
Kutoa mimba
Nini? Kwa hivyo ukitoa mimba unaua nini?
mtoto,
Qur'an imesema msiue nani?
watoto.
Kisha ikasema msikaribie nini? Zinaa. Unajua hawa watu wanaenda kwa zinaa alafu wanazaa, wanapata mimba zisizotakiwa ama kutarajiwa. Ndio wanaanza kuua watoto. Ama anazaa anasema huyu mtoto nilikuwa sijapangia kumzaa, kwa hivyo wacha nimuue. So Qur'an imekataa kuua watoto, imekataa vitendo hivyo vichafu, kisha ikasema msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. So Waislamu sisi hatuui nafsi ambayo tumekataza kuiua. Sio lazima ati ni mtu, hata kama ni mbuzi. Kijana, ujambo? Unaitwa nani?
Clinton.
Mbona unakula mua umeharibika? Clinton, hebu ona. Huu mua si unaona umeharibika. Kwa nini? Unataka mua mwingine? Naenda pale kwa mama wa miwa pale, mwambie akupatie miwa mzuri. Huu mua umeharibika huu. Ni hatari.
Sasa wewe mbona Felix mtoto anakula mua kama huu na wewe huwezi kumkataza, mua umeoza? Felix, nini kinakuzuia kuwa Muislamu? Nini kinakuzuia kuwa Muislamu? Hebu tuambie.
Sababu binafsi tu.
Kama nini?
Tuko duniani kulingania dini
And kuna maswali wanga najiuliza mengi sana.
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.